OSTV Tanzania.
Habari mtazamaji wa OSTV, karibu katika OSTV magazeti leo tarehe 23 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2020, na kusomea vichwa vya habari katika magazeti ya leo, na nikianza na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika kamati yaanika madudu katika taasisi za umma, yaeleza bunge zinakiuka taratibu na baadhi zina changamoto za mifumo, yataka PSSSF ifanyiwe tathmini kama inaweza kulipa pensheni kwa siku zijazo. Utasoma habari hii kupitia ukurasa wa 4 katika gazeti la Mwananchi. Ndalichako asema mitihani kidato cha 6 Juni 29, matokeo Agosti. Utasoma kupitia ukurasa wa 2 katika gazeti la Mwananchi. Mawakili wachuana kuhusu halali ubunge wa Mwambe. Katika ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi limeandika undani wa habari hiyo. Jinsi askari alivyomwokoa mtoto aliyetupwa shimoni kupandishwa cheo. Ukurasa wa 3 utasoma habari hii katika gazeti la Mwananchi. Gazeti Nipashe lenyewe limeandika ACT yatoa msimamo Membe kuwania urais, ni habari iliyopo katika gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa 2. Wabunge wengine wakimbia Chadema wakiibua shutuma, ukurasa wa 4 utasoma undani wa habari hiyo. Ripoti ya CAG moto bungeni, bunge lataka vigogo kibao washughulikiwe, utasoma kupitia ukurasa wa 3 katika gazeti Nipashe. Nikikusomea kupitia gazeti Uhuru utasoma hapa historia ya Riziki Pembe Juma, waziri ngangari mkali wa chapati, ajijengea jina Zanzibar kwa kusimamia elimu bure chini ya Rais Daktari Shein, asimulia jinsi mumewe anavyonogewa na chapati zake kiasi kuwa haridhiki na mapishi ya mwingine yoyote bali yeye tu. Awapa siri wasichana namna ya kupata mikopo kirahisi wajiendeleze kielimu. Daktari Mabula afichua vikwazo vilivyowapata wanawake katika ukurasa wa 18 gazeti hili la Uhuru utasoma. Profesa Ndalichako ataja tarehe mtihani kidato cha 6, ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru. Gazeti Tanzania Daima lenyewe limeandika CCM wahaha kumzuia Mbowe wenzake wasirudi bungeni. Utasoma habari hiyo kupitia gazeti la Tanzania Daima. Waziri wa Kikwete afunguka korona, ni habari iliyoko katika ukurasa wa 5. DC Kirwa amsimamisha bosi wa BMU Masoko katika ukurasa wa 6. Shehe auawa kwa mapanga mkoani Singida, ukurasa wa 19 gazeti la Tanzania Daima. Askari aliyemwokoa mtoto shimoni atamani kumlea, ni habari pia iliyoko katika gazeti hili la Tanzania Daima. Nikikusomea kupitia gazeti la Zanzibar Leo lenyewe limeandika mitihani kidato cha 6 Juni 29, Watanzania waliokwama Dubai warejea, utasoma katika ukurasa wa 3. Watakiwa kuhama kujinusuru na maafa, ukurasa wa 2 limeandika gazeti la Tanzania Daima. Wawakilishi wataka tuhuma walimu waliovujisha mitihani washughulikiwe, katika ukurasa wa 2 gazeti la Zanzibar Leo utasoma undani wa habari hiyo. Nikikusomea kupitia gazeti la Mwanaspoti habari za michezo lenyewe limeandika saa 7 mchana hawa nyota 6 mali ya Simba, cheki mkwala wa Lus kwa Simba, utasoma hapo. Tukutane Taifa, serikali yazibeba klabu mashabiki 10 tu uwanjani, ni habari zilizopo katika gazeti la Mwanaspoti. Na mtazamaji, na haya ni kwa ufupi tu kati ya mengi ambayo yameandikwa katika magazeti ya leo. Nunua nakala ya gazeti lako uweze kusoma kwa undani zaidi. Asante kwa kutazama OSTV. Karibu ku subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka.
Asante kwa kutazama OSTV.